Heshima yako. Kawaida singetoka hapa chumbani, sina hamu ya kuona mtu wowote ule. So please nakuomba uniambie chenye umeniitia, chenye unataka ili nirudi peke yangu niwaze ambayo unafikiria.
Ashanti rafiki yangu. Yaani nashangaa sana kusikia kwamba ulikuwa na siku nyingi huko ndani, yaani utoki. Nini kimekukumba rafiki yangu? Hmm? Siku zingine unapokuwa na shida uwaga unaniita kwa sababu unajua mi ndo msiri wako, mi ndo kila kitu. Mbona kwa sasa hivi unakuwa unanificha? Hadi wazazi wananipigia simu. Yaani nimeogopa mno.
Kweli sio kukuficha. Sababu haya maswali niko nafikiria hata wewe sikujua nikwambie aje. Maana mimi mwenyewe ananichanganya.
Hasa nini tatizo?
Sijui nianzie wapi, sijui nifikirie vipi, yaani nimekuwa sina hata uwezo wa kukwambia maana baadhi ya maswali mimi mwenyewe nimekuwa sina majibu yake.
Hasa kivipi unanichanganya? Niambie ukweli, nini tatizo? Mimi niko hapa kwa sababu ya kukupa mawazo, kukushauri.
Yaani sijui niseme ni tatizo. Yaani Amanda, kwa sasa ninavyokuambia nina confusion, sijui nikwambie kiasi gani. Nahisi kuchanganyikiwa, niko confusion. Ashraf kama unavyofahamu ni mtu yes, nampenda. Umemuona nilivyomhangaikia, nampigia na yani all the time ni Ashraf namfikiria. Ni mtu tumetoka naye mbali, masomo tumeongea hadi niko nje tulikuwa tunaongea, lakini nimekuja kugundua hana muda na mimi. Nikimwandikia mwenyewe unaona hajibu, nikimpigia mwenyewe unaona hapokei. Sasa kwenye confusion nilikuja kuingia mbaya zaidi, nimekutana na mtu ambaye ananipa muda wote, ambaye ni Arshad. Tumejitahidi kadiri na uwezo wetu kujenga relationship, lakini nimekuja kugundua kama ni mtu ambaye hana muda na mimi. Nikimpigia mwenyewe unaona hapokei, nikimwandikia hapokei. Nimekuja hapo kutoka nje na airport, kweli airport kunipokea imemshinda, lakini nikimfikiria Arshad, yani nikimfikiria Arshad, mwanaume ambaye anajitolea, ananipa muda, mwanaume mwenyewe anakudhihirishia penzi la dhati. Hivi unalijua penzi la dhati? Acha. Yaani sijui hata nikwambie aje. Hata ananambia Ashanti, just smile, tabasamu. Like, hivi unajua maana tabasamu, mtu akutizama kuambia uko mzuri, tabasamu, yani tabasamu lako ndio lenye thamani kwangu. Arshadi ananipa muda, akiniona nina stress kidogo, Ashanti kuna nini? Wewe mwenyewe umejionea, tumeenda kwa bibi, Ashanti umeleta mpira wa baridi.
Ashanti.
Just wait.
Okay, nimekuelewa.
Yaani sikia nikwambie, kwa sasa nikimzungumzia Arshad automatically natabasamu. Ni kitu chenye hakijawahi kuwa like yaani rafiki yangu kwa sasa nahisi hisia zangu ziko kwa Arshad. Yaani nahisi nampenda Arshad kutokana na mapenzi ya dhati amenionyesha, muda wenye ananipa attention, kunibembeleza, yaani vitu vingi ambayo nahisi yani moyo wangu ameuteka moyo wangu, niko kwake, yani namfikiria just ni yeye, sababu kwa kweli hivi haoni kweli ni confusion kiasi gani? Yes, Ashrafu tunajuana lakini Arshad, Amanda, Arshad amenipa maua, okay, just kitu simple, kitu simple.
Okay.
Ashraf hajawahi kunizawadia basi hata
Ashanti. Haya mama, nimekusikia. Nimekusikia kabisa. Lakini hivi hauoni kabisa kama unajiconfuse mwenyewe? Kwa sababu gani? Kumbuka Arshad ni mfanyakazi wa hapa. Hasa hata yani hakufai. Wewe ni mwanamke ambaye umesoma nje.
hapana. So usizungumze kitu kama hicho.
Nisikilize kwanza, mami, nisikilize. Wewe umesoma nje. Wewe ni daktari.
Isitoshi mpenzi wako pia yeye ni mtu amesoma, alafu isitoshi kuwa wana pesa. Babako na babake ni marafiki.
So what? Pesa ni nini, Amanda? Pesa ni nini?
I know, si kitu.
Mapenzi ni kupeana muda, mapenzi ni kuthamanishana. Ashraf ana pesa na kila kitu, lakini hana muda na mimi. So
Lakini kumbuka ulianza naye kitambo.
nilianza naye kitambo, so angenithamanisha.
Hata pia familia inafahamu kila kitu.
Angenithamanisha. Unasikia hana kitu, ni driver yes, lakini ana mapenzi ya dhati. And honestly mimi gisi nilivyo ndio kitu ambacho ni cha thamani kwangu, sababu I love love, napenda mapenzi, napenda kudekezwa, attention, furaha, vitu kama hivyo. Na wewe ni mwanamke, lazima ukielewe hicho kitu. How many times umeshanililia, sijui vijana wanakufanya hivi, wanakufanya. Unahitaji mwanaume just like Arshad ambaye anajua mapenzi. I have it in store. Ni mtu mwenye amekinidhihirisha na amekinitamkia. He loves me, ananipenda tena mapenzi ya dhati. So I don't know what to do, I'm confused, lakini moyo wangu na nahisi unaelekea huko, lakini nahisi yani he's the one, yani ni yeye kabisa. I'm sorry, najua Ashraf ni rafiki yako also, unatupendelea, lakini Arshad Arshad Arshad
Lakini Ashanti, sawa, ikiwa kwamba unaona kwamba ule dereva ndo atakuwa mume wako wa maisha,
Arshad, dereva sio jina lake.
sawa, Arshad, usisahau kwamba familia yako inamtaka kabisa yule ambaye ulianza naye kuanzia mwanzo, miaka mingi sasa, unamfahamu moja hadi mwisho.
Sawa sawa sawa, just mimi kama rafiki yangu nimekuambia ambavyo viko my confusion nini na unasikia. Yes, Ashrafu kanitaka radhi, kanaambia atarekebisha, atakuwa na muda na mimi and kutokana na mambo ambayo tumepita himo, yes, nimemuelewa na nimemhurumia pia, lakini kinanivuruga kichwa man. The same day, the same time, hiyo hiyo siku ni siku ambayo Arshad amedhihirisha upendo wake kwangu. Ni hiyo hiyo siku Arshad ameniambia anavyonipenda, anavyonihitaji, Ashrad, Ashraf, yani sijui. Wote wawili wamenidhihirisha kitu ambacho nimekuwa nakitamani, kitu ambacho nimekuwa nataka kukisikia. Ashraf nimekimlilia sana, alikuwa haja kuniambia, lakini siku ya leo ndo ameamua kukiniambia. Arshad naye nimekuwa sielewi kwa nini ananisaidia, ananisifia, lakini leo ameamua kukiniambia. Yaani wanaume wote wawili wameniambia maneno kwa pamoja, sijui nimpende nani. Hivi unasikia uzito hicho kitu?
Yeah, nasikia Ashanti, nasikia mama, mbona mapenzi yatakufikisha mbali?
Yaani sijui nimpende nani.
Mbona unachukulia time kubwa sana kwa vitu ambavyo ni rahisi sana kuchukua maamuzi?
Mbona sio rahisi wake? What do you mean?
Chukua maamuzi ya kumchukua yule ambaye ulianza naye, Yule ambaye utaishi maisha ambayo ni bora, hadi familia yako inamhitaji.
Amanda, kwa kweli sijui, naomba niache nijifikirie na nahisi usimind, mimi narudi chumbani na nimetoka kwa heshima yako, so please hata wazazi wakikuuliza waambie just nina mambo yangu ambayo niko nafikiria.
Okay, sawa, nimeshukuru kwa muda wako pia, nashukuru, lakini chukua tu time na utapata suluhisho nzuri sana.
So
Hivi wewe dereva, hivi kwa nini unamfuatilia sana mchumba wangu? Kwa nini unafanya mchumba wangu mimi ashindwe kupokea simu zangu mimi au kunijibu SMS zangu mimi? Kwa nini lakini? Wewe unakuja mimi kuniingizia kidudu mtu katika mahusiano yangu mimi na Ashanti kweli? Yaani Bwana Bashir ndo huyu mwanaharamu.
ni Bashar.
Wewe mpuzi, wewe mjinga, sio kuwa na maana. Unajua nikwambie kitu kimoja, usisikii jina langu Nipendelea sana kwa sababu lina maana nzuri. Hilo ni jina. Mwenye nalo ni mbaya sana kuanzia sura hadi hisia. Ambaje
Okay.
naweza kuvuruga muda wowote. Haya ambayo unakuja kuingilia kati ni sawasawa na mwanaume ambaye amevaa dira anaingia katika kichindao kwenda kunyonga maono. Utakufa katika kifo cha ushenzi, kifo cha mende chooni. Kaa mbali na Ashanti, la sivyo yuko na dai.
Safi kabisa. Sikiliza, cha nianze na wewe. Unajua kelele za chura hazimtishi tembo kunywa maji. Sawa. Na siku zote mandondocha kama nyinyi waga mnaongea tu lele lele lele, sijui ni kitu gani nini.
Unasikia dharau zake huyu kijana?
So kwanza mjue hapa mko wapi. I can do anything for you guys.
Hivi wewe kijana, unaweza tumekukuta hapa tuwezi kufanyia kitu chochote kibaya?
I swear, try. Try. Wewe hapa kwa mmoja tavuka huyu mlango.
Wewe unajiamini hasa nini?
Nidharau kwa mwili ila kwenye vurugu nimo. Anyway, sikiliza nikwambie kitu kimoja kijana mwenzangu. Wewe ni kijana ambaye unaonekana mstaarabu na anayekupeleka ovyo ni hichi kibaraka chako kisichokuwa na ushauri wa maana. You. Let me tell you one thing. Hey, wewe ni nzi tu. Pembeni, acha wahusika tuongee.
Nyoosha kauli yako.
Hii vita si vita ya masasi, si vita ya pesa, vita ya mapenzi. Haihitaji chochote wala lolote. You are wrong. Ndio maana nikwambia uko na rafiki mshauri mpuuzi sana.
Ashraf. Ashraf.
Dawa iko ni moja hapa. Nenda kaongee kwa vitendo na usahau kama moyo wa mtu ndio unayemchagua mpenzi sahihi wa kwake.
Ashraf.
Unajua upo unazungumza na mtu gani hasa?
Kiumbe tu just maji machafu, mtoto wa mtu.
Bashir.
So what are you? Pua lako linaangalia juu, ukifa utozikwa.
We kijana.
Who are you? Mbona najidanganya sana watu wa
Yaani kijana. Yaani
Fanya kilichokuwa bora ili uonekane sahihi katika moyo wa Ashanti, sio haya yote.
Ashraf. Today unakuwa maji machafu. Mwenye sifa zake unasifika mjini, kila mtu akikuona anasifia. Leo nakuwa enzi kibaraka chako kwa sababu nakusindikiza kwenye mambo yako ambayo ya manufaa zaidi. Acha nikwambie kitu. Mbwa kama yuko kwao anafoka sana, lakini akitoka nje ya upango anapigwa mawe vibaya sana.
So, tena anakuwa mkali sana, anakuwa na nguvu za ziada.
Today tuko kwenye chicha, acha tuondoke. Hii ni chicha tu, atatoka ndege, lazima manati tamuhusu.
Yeah. Ashraf, penzi la kweli halitengenezwi kwa chochote wala vyovyote, bali penzi la kweli, matendo ya dhati, matendo ya hikma, ndio dawa ya kufikisha katika moyo wa Ashanti. Hayo yote ni upuuzi. Thank you.
Haiwezekani, haiwezekani. Umesikia hayo? Umeyasikia? Lakini
Baba Shante, tulia kwanza. Hebu tulia kwanza.
nitulie nini? Ausikie kama mambo yote yamekwisha haribika.
Lakini Amanda, hayo maneno kweli Ashanti amekwambia?
Kabisa ameniambia kwamba yani yupo sahihi kwamba anampenda yule.
Unasikia?
Yaani amempenda yule dereva Arshad.
Unasikia? Hakika ndio huyo.
Lakini mimi Ashanti hajaniambia lolote.
Mambo yamekwisha vurugika, akwambie nini? Hapa hakuna cha kutulia au cha kufanya nini. Hapa ni kutafuta suluhisho. Ngoja nikuoneshe. Ngoja.
Baba Shante, chukua subra. Unaweza ukachukua maamuzi ambayo si sahihi.
Mimi vitu vyangu vyote ni kwa muda. Kwenye muda.
Sasa unataka kufanya nini basi?
Nataka kuwapigia simu wahusika.
Nani? Uambie nini sasa?
Hivi nataka nimpigie Abdulaziz.
Ule ustazi?
Ustazi Abdulaziz nampigia simu.
Afanye nini? Sikia Baba Shante, kila siku ukichukua maamuzi kwenye hasira unachukua maamuzi ambayo si sahihi.
Kesho.
Naomba fanya subra, utulie kwanza mmeo.
Mke wangu, hapa hakuna cha kutulia. Hapa ni kurekebisha mambo mapema kwa staili yangu mimi.
Sasa Baba Asante, lakini unahisi mtoto akishakwambia hajaona mapenzi na huyu Ashraf, utafungisha hiyo ndoa vipi jamani?
Mimi nampigia ustazi Abdulaziz, si huyo?
Utaleta matatizo mume wangu, nielewe.
Tulia. Wanawake wanasubiri tu. Tulia. Halo. Mimi nasema hivi, hakuna cha salamu au nini. Mambo hapa yanaharibika. Kesho. Hata saa 4 ni sawa. Kesho tukutane hapa kwangu. Hivyo hivyo. Basi. Salamu alaikum.
Lakini Baba Asante, unafanya mambo ambayo si sahihi kwa kweli.
Nampigia dereva.
Naomba usikie ushauri wangu, mimi ni mke wako. Unafungisha ndoa ghafla, hujaongea na binti yako kweli? Hata dini haijaruhusu hilo.
Acha nimpigie huyu pumbafu dereva, na yeye namtaka hapa. Analeta uhuni kwangu.
Lakini baba, kitu ambacho mama anasema ni kweli. Ungechukulia kwanza nafasi ya kuongea na
Si nimepata subira? Ndio maana sikuambia waje sasa hivi. Kesho ndio subira yangu hiyo.
sababu unatumia hasira na
Kesho mume wangu, lakini hivi Asante atakuelewa kweli?
Huyu si dereva. Nimejidanganya au vipi?
Sasa unamwambia nini lakini?
Halo.
Shikamoo.
Sina shida ya shikamo zako. Shikamo za unafiki. Sipendi. Wewe kesho.
Kesho asubuhi ama sasa hivi?
Kesho nikuone hapa. Kila kitu umeelewa. Kesho asubuhi mapema.
Yaani nitakuja mapema kama kawaida yangu.
Safi sana. Usiniambie mengi. Sina mengi ya kuzungumza na wewe. Safi.
Lakini mume wangu, sababu ya kuwa na mke ni kule kusikia ushauri wake.
Nimekusikiliza, ndio maana sikuwaita leo kwa kisi mambo yamevurugika.
Umenisikiliza nini? Umechukua maamuzi.
Nimekuheshimia.
lakini baba, si hata ungemsikiliza angalau mama anachokiongea.
So unaniheshimu nini? Umechukua kabisa, umepiga na simu. Kweli?
Mimi ni rafiki yake, hata ningeongea naye.
Wewe nyamaza. Nakushukuru sana mtoto mwanamke, ukanipa taarifa zenye zinanishtua moyo, zinanipa pressure. Sungeyasema mapema.
Lakini unajua bado nilikuwa ningali naongea na yeye.
Sasa nakupa ruhusa. Wewe ungeondoka kwanza kidogo, utulize moyo na weye, basi yangine mimi nitayafanya. Asante sana, nashukuru. Ondoka, ondoka. Samu ya jua mapema. Katuficha mambo.
Pamoja na yote Baba Asante, mimi siko pamoja na maamuzi yako. Haya maamuzi si sahihi. Binti ana haki katika dini ya kazi chini, ulizo umemridhia ndio wafungishe ndoa.
Ndio sahihi sasa.
Hapo umechukua maamuzi wewe kama wewe, mume wangu, umekosea katika dini.
Hapana. Hapana. Huyu mkwe wangu ndo mimi napenda huyu.
Sasa unapenda wewe utaolewa wewe mume wangu, lakini si binti yetu.
Baba yake rafiki yangu. Mtoto wa rafiki yangu atafurahi.
Jamani.
Familia zitaungana vizuri kama kawaida. Hizo ndo mila zetu sisi. Hizi mila zenu za kujichagulia chagulia sipendi mimi.
Ila tu Baba Asante, nakwambia neno moja, ipo siku utasema mke wangu ulinishauri. Haya ambayo umeyachukua kama maamuzi utayajutia. Kweli.
Sitajutia.
Sawa.
Sitajutia. Kaniletee chai nikunywe au chochote kile cha moto.
Okay.
Something wrong. Something wrong.
Yaani wewe unajifanya utasema maana utasema hauko katika hii dunia. Yaani utasema katika dunia yako ya peke yako wewe uko katika mambo yako na kadhalika. Huelewi hapa.
Tena ninaambia na shida ya kuongea na mimi lakini
Huelewi hapa kwa hii koli umepigwa na huyu mzee bosi wako.
nieleweshe basi please. Yaani umeingia ndio nilikuwa naandaa msosi, nimeacha vitu kwenye moto.
Sikiliza Ashanti. Mimi nimekwambia utaamua kunyoa wala kusuka, kusuka wala kunyoa. Mambo mengine katika maisha hayaendi sambamba. Hakuna siku usiku ushakaa pamoja na mchana. Nikwambia haya mambo ulijiingiza ndani yatakuharibia kazi, yatakuharibia mambo yako, yatakuharibia maisha yako. Sawa? Hapa na kuhakikisha kwamba kuna hatari kubwa sana. Hapa tayari kibarua kimeshaota nyasi. Tayari. Siku gani wewe kwa mtolea salamu mzee afu asikuitikie? Toka siku gani?
Huyu mzee na ustaarabu wake wote. Tunamheshimu sisi sote mtaani, tutamheshimu. Eti wewe umtolee salamu alafu akwambie hataki salamu zako za urafiki. Auelewi jambo hapo?
Brother, unajua kila kitu kizuri huwa kinahitaji sacrifice. Me like me. Hainikati moyo my brother. Hainitishi my brother. I swear. Sema inanijenga na kunionyesha ni jinsi gani nafaitia, napigania, natafutia penzi langu la dhati kwake Ashanti.
Mwehu mkubwa. Yaani kama kuna mapumbavu nambari moja, wewe ni mpumbavu mkubwa sana.
But wa mapenzi brother.
Yaani wakati mwingine mimi naanza kujuta, why, kwa nini mimi ni kule sehemu kama zile? Sehemu zenye heshima. Hasa mimi kama ni wewe kwa kweli. Wewe ndio future yako kwa sasa iko hatarini. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kesho uende sehemu, uende fasi. Huyu mzee nilivyomsikia huyu anaweza kufanya kitu kibaya ambacho wewe huwezi kufuatilia.
Brother, no. Dawa tatizo sio kulikimbia, ni kulipambana nalo, ni kuliface.
Nasema hivi, huyu ni mwenda wazimu. Huyu ni mwenda wazimu. Yaani mtu unaona gari inakuja na speed alafu anakuwa katikati, dawa ya matatizo ni kuface.
Yes, mara mimi najua nikifika pale nitapata chance ya kumuona Ashanti.
Wakulipue kule. Nasema hivi.
Nisipomwona live nitamwona hata kwa dirisha.
Hiyo chance, wewe ni ndio maana nikasema hivi, wewe uko mwehu.
Moyo wa mapenzi lakini brother wangu, mbona hivyo?
Upumbavu umesha kutawala.
Yes, ni baba mapenzi.
Nasemaje, pamoja na yote bado mimi ningali nakuhitaji. Pamoja na mwenda wazimu wako. Sawa, pamoja na mwenda wazimu wako, bado mimi ningali nakuhitaji. Nasemaje? Kesho usitoke hapa kwa sababu huyu ni mtego. Ikiwa umemtolea salamu alafu akajibuia vile, yawezekana kwa sasa maisha yako yako hatarini. Utulie hapa kesho, mimi nakwenda kwenda mcha kule, yatakayotokea kule ndio nitakufahamisha.
Kwa heshima yako lakini sawa, kwa heshima yako.
Lakini elewa kwamba kwa sasa usipeleka bongo show hewani na zunguka ati kama kila kitu kiko sawa. Kwa sasa mambo ni mazito.
Sawa.
Ukizubaa na bongo lako bongo show unabaki huko kipande. Mwehu mkubwa.
Siendi popote, sifanyi chochote. Sitakuwa wa kwanza, sitakuwa wa pili wala wa tatu. Sema na mimi nikifia kwa hili, nitaingia katika story.
Mwehu.
Maisha ya duniani yamejawa na mzunguko wa mambo mazuri na mabaya, ya kufurahisha na ya kuhuzunisha. Ila pamoja na hayo, kila binadamu anahitaji faraja, maisha ya utulivu yasiokuwa na kero, huku tukisahau kuwa faraja haidumu na faraja hupatikana kwa muda maalum kwa sababu maalum. Na moja mwa jambo liletalo faraja ni ndoa, jambo ambalo Hassan na Sharifa hawakubahatika kupata katika ndoa yao, ambayo ilikuwa ni fujo na kero zisizoisha. Na dada yake Hassan alipatwa na mtihani wa mume mkorofi.
Kuna wakati mwingine inaweza kuwa ni sababu mwanaume na visa na vituko kweli.
Unanijua mwenyewe mimi ni Abdul Maajabu.
Wewe si maajabu.
Unaninyima raha, you want me to die? Ah ah.
Yule hakufai kabisa.
Usinitumbulie macho na kuuliza jana umefika hapa saa ngapi? Mpaka mimi mume wako ninalala, sio ni mke wangu.
Hivi wewe kwanza kusema mimi niko mimi uliniroga au? Unaweza ukatoka mbele yangu sijakuchana chana kama karatasi.
Inaonekana kwamba kufoka kwako ndio utapata majibu, si sawa?
Look at this. Chukua, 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 chukua.
Wakati tulifunga ndoa, tuliahidiana kwamba mimi kila sehemu nitakuwa naenda nitakuwa nakuaga wewe.
Kuna wanawake asili yao wana mdomo.
Yaani hapa namfanyia vituko usiku na mchana.
Na huyu anayekufanya wewe uendelee kuwa na kiburi. Na kwa pia kwa jina la Mwenyezi Mungu ipo siku utajuta wewe.
Wewe mwanamke wewe ni king'ang'anizi.
Nisikilize Sele, unanipenda unipendi?
Unajua mke wa mtu ni sumu.
Ni mwanamke mwenzangu, ambacho unanitendea leo, kesho kinaweza kikakufikia. Unaninyima raha.
Umeniletea ibilisi ya mwanamke ndani. Lana.
Unaona karangi kako nikaona una jicho lako unapendeza pendeza, akasema mwanamke anafaa. Kumbe
Amka usiku, faraja naiona.
Unadhani faraja wanayohitaji wataipata kwa vitimbi na vishawishi wanavyopitia? Basi hayo na mengine ni katika filamu Nahitaji Faraja. Nahitaji Faraja itakayorushwa kwenye chaneli yenu pendwa Aisha Media, mtetezi wa maadili mema.